Ni kilio cha wanafunzi. Kwa nini uliwe mbichi wakati majiko yapo ya kutosha? Viungo ni vingi mno na maji mengi ya kumwaga. Miaka iliyopita nchini kwetu Tanzania kulikuwa na idadi ndogo ya wananchi na walikuwa wakifanya shughuli zao za kijamii bila shida ya usafiri. Lakini kwa miaka hii, kutokana na takwimu za nchi yetu zinaonyesha wazi, ongezeko la wananchi limeongezeka zaidi kulingana na miaka iliyopita, na ongezeko hilo la wananchi ndiyo linasababisha kuibuka kwa wimbi zito la ugumu wa usafiri hadi wanafunzi wa shuleni wanapata changamoto kubwa ambazo ni hatarishi kwao. Wanapata manyanyaso kwa kutolewa maneno makali kutoka kwa makonda na madereva wa daladala. Kutokana na tatizo hili, wanafunzi wengi huchelewa kufika shuleni na kurudi majumbani mwao wakati muafaka. Hii ni kutokana na kiwango cha nauli zao kilichowekwa kisheria na serikali kuwa kidogo, tofauti na bei ya nauli ya abiria wa kawaida. Wanapochoshwa na changamoto hizo, ndipo hujitokeza watu wabaya na kujifanya wema kwao kwa lengo la kutaka kuwasaidia. Ndipo wanatumia fursa hiyo kuwashawishi na hatimaye kuwafanyia vitendo vya uonevu. Na wengi hupewa mimba za utotoni pamoja na ukimwi. Inauma kwa wanafunzi. Waheshimiwa viongozi wakuu wa nchi, hasa rais wetu shupavu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na rais wetu mwadilifu, rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ndugu zangu mawaziri, wabunge na wawakilishi wa Zanzibar pamoja na matajiri mlioguswa na kilio hichi kutoka kwa vijana Almadrasat Raudhat ya Chumbuni Zanzibar, hakika kilio hichi kizito sana. Mimi ni mtetezi wa wanafunzi, nimejumuika nao vijana hawa kukileta kilio hichi kwenu. Kwa heshima na taadhima, mlitatue tatizo hili kwa kuwekea magari yao maalum waweze kuwa salama hadi mwisho wa masomo yao. Kwa kumalizia, naomba sasa usije ukatawala ule msemo wa wahenga waliosema, utaogopaje kelele za mbu wakati uko ndani ya neti? Hapa sipo mahala pake, tujenge palipobomoka.